Watu wengi wamekuwa wakikatishana tamaa kwamba haiwezekani kulea vifaranga bila mama yao na usipate kifo hata kimoja. Kiuhalisia ni kwamba inawezekana, unaweza ukafuga vifaranga wako ama ukalea vifaranga wako mwenyewe bila mama yao mzazi na usipate kifo hata kimoja. Hilo linawezekana kabisa. Karibu ungana nami upate kujifunza. Hello, assalamu alaikum. Karibu katika channel pendwa, na mada yetu ya leo itakuwa ni uleaji wa vifaranga bila vifo. Na video iliyopita tulizungumzia jinsi gani ya kuandaa bruda kwa ajili ya kulea vifaranga. So kama ukuona video hiyo, mwisho wa video hii nitaweka linki ya video iliyopita ili upate kwenda kuitazama. Karibu. Tukianza moja kwa moja, jinsi ya kulea vifaranga wako bila kifo, bila vifo, au jinsi ya kulea vifaranga wako bila mama mzazi na kusitokee kifo hata kimoja. Kwanza kabisa, safisha eneo lako unalotaka kuweka bruda yako. Hakikisha eneo lako ni safi kabisa na kisha pulizia dawa ya kuua vijidudu, na hivi utafanya wiki moja kabla ya kuingiza vifaranga wako bandani. Na kama ulitazama video iliyopita, basi utakuwa umefuata zile procedure zote tulizozungumzia. So utakuwa tayari umeshahakikisha kwamba umeshaweka maranda au matandazo, utakuwa umeshaandaa vyombo vya chakula na maji. Tayari umeshaandaa chanzo chako cha joto. Cha kufanya, pasha chumba joto masaa 4 kabla ya kuingiza vifaranga wako bandani. Na kama chumba chako ni kikubwa ama bruda yako ni kubwa, basi pasha chumba joto masaa 24 ili joto liweze kusambaa vizuri kabisa katika bruda yako ama katika banda lako. Okay? Na ukishapasha chumba joto, utasubiri kuku wako watoe vifaranga kwa hiari yao. Okay? Na wakishatoa vifaranga kwa hiari yao, basi utachukua wote na kuweka katika kile chumba ambacho ulikwisha kiandaa. Okay? Weka maji ya kunywa yenye vitamin lisali moja ama nusu saa kabla ya kuwapa chakula. Okay? Na ukishafanya maandalizi hayo, basi utaweka vifaranga wako. Okay? Na ukishaweka vifaranga wako katika banda na tayari umeshawapa maji na chakula, na chakula utapaa nusu saa baada ya kunywa maji. Okay? Na chakula, hakikisha umeandaa chakula kitakachowafikisha mwezi mmoja au miezi miwili bila kukichakachua wala kuchanganya na chakula chochote kile. Na ndani ya miezi hiyo miwili utawapa chick starter au mash starter. Okay? Kisha zingatia joto katika bruda yako kwa kuweka thermometer ama kwa kuangalia tabia za vifaranga wako. Okay? Na kutumia thermometer, basi utaseti wiki ya kwanza utaweka centigrade 35, wiki ya pili utaweka joto 32, na wiki ya tatu utaweka joto 29, na wiki ya nne utaweka joto 26. Okay? Na kwa kutazama tabia za vifaranga, basi ukiona vifaranga wako wako karibu sana na joto, yaani wamezunguka kile chanzo cha joto, basi ujue joto lako halitoshi, hivyo unapaswa kuongeza joto. Na ukiona vifaranga wako wako mbali kabisa na chanzo cha joto na wako midomo wazi, basi ujue joto limezidi sana na unapaswa kupunguza joto katika bruda yako. Na ukiona vifaranga wako wanakula na kunywa na kuzunguka na kucheza kwa amani kabisa, basi ujue joto liko stahili, joto liko sawa kabisa. Okay? Ni vyema sana kuzingatia hayo. Na kama utakuwa unatumia chanzo cha joto cha mkaa, kama utakuwa unatumia mkaa kama chanzo cha joto, basi hakikisha mkaa wako umewaka vizuri kabisa na ule weusi wa mkaa umeisha, ndipo uingize katika bruda yako. Okay? Na pia hakikisha unaacha madirisha wazi ama kuna sehemu ya kupitisha hewa ili hewa safi ingie na ile ya carbon iweze kutoka, kwa sababu ile hewa ya carbon ni mbaya sana kwa vifaranga, na si kwa vifaranga tu, hata kwa binadamu pia. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kama unatumia chanzo cha joto cha mkaa. Okay? Na sehemu za baridi muda wa kufanya brooding ni wiki 4 mpaka wiki 8, inategemea na kuna baridi kiasi gani. Na kama ni sehemu zenye joto, basi muda wa kufanya brooding ni wiki 2 mpaka 3, inategemea pia, kwa sababu Vifaranga wakishaota manyoya ya kufunika mbawa zao, basi baridi huwa inakuwa haipiti kiasi hicho, yani ya kuwaumiza. Kwa hiyo sasa unaangalia kwamba kuna joto kiasi gani ama kuna baridi kiasi gani. Kama baridi sana, basi itabidi uendelee kuwapa joto kwa muda wa miezi miwili. Lakini kama kuna joto, basi unaangalia na joto lipo kiasi gani. Okay? Kama unaweza ukawapatia joto kwa muda wa wiki 2 ama wiki 3, unaweza ukafikisha mwezi. Okay?
Baada ya kuwapa vifaranga wako maji yenye vitamin pamoja na chakula siku ya kwanza, siku ya pili mpaka ya tano utawapatia vifaranga wako maji yenye vitamin pamoja na antibiotics. Unaweza ukatumia antibiotics iliyochanganywa na vitamin, ama unaweza ukatumia vitamin pembeni na unaweza ukatumia antibiotics pembeni, okay? Na kama vifaranga wako wataonyesha dalili zote zile za magonjwa kama vile kuhara kinyesi chenye rangi ya kahawia au kinyesi chenye kugandia katika sehemu ya haja kubwa, ama kushusha mbawa, mafua, ugonjwa wote ule, wakionyesha dalili zote za ugonjwa wowote ule, basi unatakiwa wape Trimafam au Ciprocin au utapa dawa kulingana na ushauri wa daktari wako wa mifugo, na utatibu vifaranga wako kabla ya kuwapa chanjo. Siku ya sita, wape vifaranga wako maji yenye vitamin pekee ili kuandaa na chanjo siku ya saba. Siku ya saba wape chanjo ya mdondo au kideri, na unaweza ukatumia chanjo ya matone ama chanjo ya vidonge kwa kuku wako. Na kama utatumia chanjo ya kidonge, basi ukisheka kwenye maji na kuwapa kuku wako itakaa masaa mawili tu. Na ndani ya masaa mawili tu basi mwaga yale maji yote ambayo uliyatia dawa, mwaga yale maji na safisha vyombo vyako, na kisha wekee kuku wako maji ya kawaida. Okay? Na kama utatumia chanjo ya matone, basi utaweka tone moja katika jicho moja. Yaani utachukua vifaranga wako na kumwekea tone moja katika jicho. Okay? Siku ya nane utawapatia vifaranga wako maji yenye vitamin ili kufanya ile dawa uliowapa siku ya saba iweze fanya kazi kwa ufasaha. Na siku ya 9 mpaka ya 12 wape vifaranga wako antibiotic yenye vitamin, au unaweza ukawapa Trimafam kama utakuwa umeonyesha dalili yote ile ya magonjwa. Na siku ya 13 utawapa vifaranga wako vitamin pekee kuandaa na chanjo ya gumboro siku ya 14. Na siku ya 14 utawapa vifaranga wako chanjo ya gumboro, okay? Na utawapa kama ulivyowapa chanjo ya ile siku ya saba. Kama ni ya kidonge ile utaweka kwenye maji, na baada ya masaa mawili basi utamwaga maji na kusafisha vyombo na kuwekea maji ya kawaida. Okay? Siku ya 15 utawapa vifaranga wako vitamin pekee, na siku ya 16 mpaka ya 19 endelea kuwapa antibiotics plus vitamin, au unaweza kuwapa Trimafam ama dawa yoyote ile kulingana na ugonjwa husika kama utakuwa umeonekana katika banda lako. Na siku ya 20 utawapa vitamin pekee, na siku ya 21 utawapa chanjo ya mdondo, utarudia ile chanjo uliowapa siku ya 7. Okay. Siku ya 22 utawapa vitamin pekee, na siku ya 23 mpaka 26 utawapa antibiotics plus vitamin, na siku ya 27 utawapa vitamin pekee, na siku ya 28 utawapa chanjo ya ndui ambayo inatolewa inachomwa kwenye mbawa ya vifaranga wako, okay? Na siku ya 29 utawapa vitamin peke yake, na siku ya 30 mpaka 33 utawapa OTC 50 kwa ajili ya kuwakinga na mafua, na siku ya 34 utawapa vitamin peke yake. Siku ya 35 utawapa chanjo ya gumboro ya pili, utakuwa unairudia. Na baada ya hapo unaweza ukawapatia kuku wako dawa ya minyoo, okay? Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umewakinga kuku wako na maradhi mbalimbali hasa yale yaliyokuwa na tiba. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umevuka salama, na kama hukupata kifo hata kimoja, basi hiyo itakuwa ni ishara nzuri kabisa na inawezekana kabisa ukifata vizuri vigezo na masharti nilivyovieleza hapa, kuna uwezekano 99% mpaka 100 vifaranga wako wote wakatoka salama bila kifo hata kimoja. Okay? So
thank you for watching. Nashukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video. Naomba usubscribe, like na ushare na marafiki. Pia acha comment hapo chini kama una ushauri, una maoni ama una swali lolote ungependa kuna kitu kina hujaelewa, labda unataka nikufahamishe zaidi, ama kuna kitu kingine unataka kukifahamu sijakizungumzia hapa, basi
Naomba uache comment hapo chini na mimi sitasita kukujibu, okay? Na mwisho wa video hii nitawekea link ya video zilizopita, kama kuangalia basi utabonyeza hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye video ili upate kujifunza zaidi. So guys, thank you for watching. Bye.